Ijue Sheria na Wakili Manyama. Je, wajua? Ni kosa kwa mujibu wa sheria kwa mtu yoyote yule au taasisi yoyote ile ambayo imemwajiri mtoto. Sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ukisoma kifungu cha 77, 78, 79 kwa pamoja vinaruhusu mtoto mwenye umri wa miaka 14 na kuendelea ana uwezo wa kuajiriwa kufanya kazi nyepesi, tunaita light works. Ni zile kazi ambazo haziathiri makuzi yake, zinaendana na umri wake, haziathiri na kuzuia uwezo wake wa kwenda darasani na kupata elimu. Hizo zinaruhusiwa, mtoto anaweza akaajiriwa kufanya kazi za namna hiyo. Lakini kifungu cha 79 kinazuia mtoto huyo kufanyishwa kazi usiku. Mtoto ambaye ameajiriwa kwenye ajira yoyote haruhusiwi kufanya kazi usiku. Na usiku kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ni kuanzia saa 2 kamili usiku mpaka saa 12 asubuhi. Kwa hiyo kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 12 asubuhi kwa mujibu wa sheria ya mtoto, haya ni masaa ya usiku ambapo mtoto haruhusiwi kufanya kazi. Na tunaposema mtoto ambaye anaruhusiwa kuajiriwa, maana yake ni mwenye umri wa miaka 14 mpaka miaka 17, kwa sababu mtoto ni mtu yeyote mwenye umri wa chini ya miaka 18. Kwa hiyo mwenye umri wa miaka 14 mpaka 17, hawa wanaweza wakaajiriwa kufanya kazi nyepesi, lakini zisiwe kazi za usiku. Mtoto asionekane yuko kwenye kazi za usiku, sijui analinda au kazi zozote zile ambazo kwa kweli zinafanyika wakati wa usiku, au anasema anaingia shift ya usiku kuanzia saa 2 kamili usiku mpaka saa 12 asubuhi, hairuhusiwi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba mtoto yote aliyeajiriwa kwenye kazi zozote zile haruhusiwi kupangiwa shift ya usiku, awe na miaka 17, awe na miaka 16, awe na miaka 15, awe na miaka 14, ambaye anaruhusiwa kufanya hizi kazi nyepesi. Usimpangie shift ya usiku. Mtoto anatakiwa kufanya kazi isiyozidi saa 6, lakini ni masaa ya mchana. Ikishafika saa 2 kamili usiku mpaka saa 12 asubuhi, mtoto haruhusiwi kufanya kazi ya aina yoyote. Na ukimfanyisha kazi mtoto masaa hayo ya usiku ni kosa la jinai, adhabu yake ni fine isiyopungua 100,000 au jela miezi 3 au vyote kwa pamoja.